Diamond ni kijana ambaye anapenda sana maendeleo na ni kijana ambaye amepigania sana mpaka hivi kufikia hapa. Yani alikuwa anapenda vitu vingi, yani unamkuta mtu anatumia akili nyingi sana, yani kwamba hata kwenye mziki wake, labda video zake, utaona yani anachukua muda mwingi sana kutaka kufanya vitu vikubwa zaidi. Na katika jitihada zake ndizo zilizompa matunda na zilizomfanya mpaka leo ashuke mpaka hivi sasa. Unamuona bado, yani kila kitu anacho, kila ngoma anayotoa ndo nani ngoma inapendwa na watu wanaikubali. Kwa hiyo ni kijana ambaye yani hataki kusema kwamba mimi najaribu. Yeye huwaga anafanya, mimi naingiza pesa nyingi, lakini najua mimi mwenyewe nitapata pesa nyingi. Ni kijana ambaye shupavu na anayependa maendeleo, yani ule umaskini aliopitia hataki kurudi kule alipotoka.
Katika list ya nyimbo zote ambazo Diamondplatnumz amesha kuzifanya tangu anaanza muziki, wewe ni ngoma gani ambayo Esma ukikaa ukisikiliza, yani unaizimikia, sometimes unaweza kumwambia hata Baba Taraj kidogo?
Labda mimi niseme nyimbo ambayo ninayoipenda kutoka moyoni mwangu na nyimbo ambayo ndio nyimbo namba 1 ilomtoa Nasibu ni Nenda Kamwambie. Nenda Kamwambie ni nyimbo ambayo kwanza yani hatukuwahi kufikiria kwamba ile nyimbo itapendwa. Yaani tulikuwa tunajua tu basi nyimbo tu itatoka kama nyimbo zingine, mwisho wa siku itaishia hapo.
Hivi mara nyingi ukikaa na Nasib Diamondplatnumz, hivi ni kitu gani ambacho mara nyingi mnapenda sana kukiongea?
Mimi na Nasibu huwaga tunaongeaga vitu point, hatuongeagi ujinga. Labda tunaweza tukaonana tukaongea vitu ambavyo vya kifamilia basi, alafu kila mtu anachukua nafasi yake. Yaani hatunaga muda wa kutaniana sijui tukikutana tunaongea vitu vya biashara. Hivi unajua kuna kitu fulani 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 hivi na hivi na hivi. Unajua hichi kinatoka sana. Unajua kuna hivi na hivi na hivi, yani hivyo. Labda akifanya vizuri nitamtumia message, nitamwambia da, ndugu yangu, Mungu akujalie, umefanya vitu vizuri sana. Yani unanifanya hadi mimi mwenyewe najisikia vizuri sana. Yani kuna vitu vile naongea vile deep kabisa vya moyoni, yani kama kumpa moyo. Na ukimuona kuna wakati mwingine ndugu yako unajua unamjua, labda anakuwa na stress, pia uwaga anakuwa naye, namtumia message, usijali, kila kitu kinapita. Hakuna njia ambayo iliyokwenda moja kwa moja, hakuna milima na mabonde. Kwa hiyo vitu vyote Mungu ataepusha. Kwa hiyo uwaga tu najua kama ndugu yake, najua wakati huu mgumu kwake, basi ninaweza nikamwandikia li message hilo likubwa, naweza nikakaa tu. Unajua ile message inatoka moyoni kabisa, unaweza ukakaa da, ndugu yangu atakuwa yuko okay. Kwa hiyo na nitatuma message refu sana la kumfanya, yani unajua mtu ukiwa na ndugu sio kwamba akupe hata pesa, hata akikupa maneno ya faraja unafarijika. Kwa ukimwona ndugu yako yani hayuko, hata mzazi, mi hata mama yangu nikiona, hata ndugu zangu nikiona hawako okay, namfariji tu, naweza nikamtumia message au kama naweza kuonana naye nitaongea naye, bwana hivi na hivi, kuna hivi, usijali, omba sana Mungu, kwa sababu Mungu ukiomba uwaga anasikiliza majibu yetu, japo anachelewa lakini uwaga anajibu. Kwa hiyo hivyo ni hivyo.
Mimi naamini kwamba kati ya ndugu wa kike na wa kiume huwa kuna kuwaga na bondi kubwa sana. Labda Esma tuambie, hivi Nasibu anapokuwa anapata labda nyubebe, huwa anakushirikishaga masuala yake ya mahusiano, au labda anapopitia changamoto kwenye mahusiano hivi huwa anakushirikisha?
Ya, kuna wakati kuna kushirikishwa, lazima nishirikishwe, na ndio maana mpaka nikapewa jina la Yuda, sababu siwezi akawa na mahusiano bila kuniambia bwana, huyu wifi yako labda Esma, njoo basi nyumbani, kuna hivi hivi, labda kuna hivi, kuna hivi, labda umpe company au hivi. Huwezi ukakataa ukasema eti bwana nini na nini, okay sawa. Kwa hiyo hilo jina la Yuda limetokana na Nasibu kubadilisha badilisha wanawake. Kwa hiyo vile unavyokuwa uko nao, mwisho wa siku nikapewa jina la hivyo. Na siwezi nikalikataa kwa sababu ni ndugu yangu, na siwezi nikamkatalia eti kwamba oh hivi na ni, yani kila mtu akiwa naye basi mimi nigombane naye, siwezi kwa sababu yule ni ndugu yangu. Alafu tumezaliwa wawili tu katika familia yetu.
Wewe unachukuliaje unapoona Nasibu anabadilisha badilisha wanawake? How do you take it kwako?
Labda zamani, lakini sasa hivi ametulia.
Sasa hivi ametulia.
Yeah.
Kwa nini ametulia? Wewe una uhakika gani kama ametulia?
Ametulia. Na wewe nakwambia kitu. Hata mimi labda zamani nilikuwa niko kivingine, sasa hivi niko kivingine. Unajua unapokuwa star alafu unatongozwa na watu wengi, sio yeye tu. Saa nyingine mtu anaweza akakufuata. Mimi mwenyewe huwaga napataga DM nyingi sana, watu wananifuata.
Ya kutongozwa.
Yani za mtu tu, mimi nataka niwe wifi yako. Au marafiki zangu saa nyingine anaweza akanifuata. Mimi nampenda mtu, nampenda mdogo wako, mimi namtaka. Mwisho juzi nimetoka kukutana na rafiki yangu mmoja. Wewe utaniheshimu tu sababu nitatembea na mdogo wako. Nikamwambia wewe tena shika adabu yako. Unajua ile unamkolomea kabisa, tena samahani sana. We shindwa. Yaani ule unajua kuna wakati nagombana na marafiki zangu, yani vile wanatamani, unajua?
Sio kwamba wengine unamuunganishia wewe.
Hapana, katika maisha yangu siwezi kumuunganishia mdogo wangu wa tumbo moja eti nimuunganishie mwanamke. I make sense kabisa. Siwezi.
Yeye akwambia bwana Esma, mimi yule pale nimemuelewa, mimi namtaka.
Sasa akisema hivyo mimi naenda kumfuata rafiki yangu, naambia wewe huyo malaya hatari, kwanza huyu na mkanda ninavyotaka. Ili mradi tu asiwe naye.
Nasibu.
Kwa sababu gani? Anaweza akaenda akatembea naye, akachezea naye, akamwacha. Alafu mwisho wa siku urafiki wangu na yule ukafa. Sasa uone nani anajaribia. Nitakuwa najaribia mimi. Kwa hiyo mimi ile sitaki, basi nitamfuata rafiki yangu, nitamtia maneno ili mradi tu. Ila mwingine akomi. Sasa ndo mimi ninapogombana naye. Yaani watu wanaosema kwamba eti mimi namtongozea Nasibu wanawake, huwaga najisikiaga naona siwezi kumtongozea mdogo wangu wanawake kwa sababu kuna maradhi pia. Ina maana mimi nataka nakaribisha magonjwa kwa mdogo wangu eti tembea naye wakati mimi nawajua watu walivyo, wasichana walivyo wanavyotembea ovyo. Siwezi. Yaani siwezi na wala sitawahi kuweza kumtongozea. Ni kwanza ni kuvunja heshima. Unaelewa? Kumbuka kwanza yule kwanza ni mdogo wangu. Unaelewa? Tumbo hili moja. Siwezi nikamchukua mwanamke alipotoka eti nimwambie tembea naye. Hivi inakuingia akilini? Siwezi kusema ukweli. Sijawahi. Na ukiniona mtu anamtongozea mademu huwaga sipendi, huwaga namchukia. Na ndio maana hata akiwa na mwanamke namwambia kabisa, umemwona mtu fulani? Huyu usiwe naye karibu na bwanako, sababu huyu ana tabia fulani. Huwa namwambia kabisa, naambia sikiliza, umeona huyu? Huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi, ana tabia hizi. Wala hata sikatai. Naambia. Na nikimuona mtu ana tabia za kumtongozea mdogo wangu mademu, naenda kumwambia mama. Mama anamkomesha kabisa, anampiga, anambia sipende. Kwa hiyo wewe unafurahia mwanangu apate magonjwa eh? Yaani wewe kwa kupewa labda pesa au kwa nini, kwa nini, kwa furaha, kwa sifa zako. Kwa sababu wao wanaona wakichukua wanawake huko wakiwaleta wao sio wanapata sifa. Afu vipi yule akipata magonjwa nani anahangaika? Si sisi. Ni hivyo.
Pia kuna watu wanasema kwamba Esma huwa apendagi sana kuona Diamond ana ukaribu na marafiki fulani ambao anajua kwamba wale marafiki wako kwa Diamond kwa ajili ya pesa. Huwa anafanyaga chochote vile kumweka Diamond mbali na marafiki wale. Ni kweli hiyo kitu ipo na unafanyaga kweli vitu kama hivyo Esma?
Ndo kama vile nilivyokuambia, kama ni ndugu yako na una mapenzi na yeye na unataka azidi kuendelea na heshima yake iendelee, huwezi kukubali mtu anakuja from nowhere tu huko anapotoka awe anataka kuchukua pesa za mtu, yani atumie tu, ajue hata mwenzie anahangaika vipi. Hivyo wewe kama unavyomuona hana muda hata wa kulala. Yeye ni ndege ndege na yeye. Akirudi hapumziki, yuko kwenye mashow. Wewe tu utoke huko, wewe unalala vizuri, unakuja kuchukua hela. Ah, wewe. Mimi na mamangu ni wakali, hata huyo Nasibu mwenyewe anajua. Hatutakagi huo ujinga eti mtu utoke huko from nowhere uanze kutaka kwenda kuchukua hela kirahisi, haiwezekani.